Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi wakila. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala ali ashabihi nujumi rashadi, amma ba'du. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi chetu hapa Kitama TV, darasa yetu ya mwanzo biidhnillahi tabaraka wa taala tuliweza kuwazindua Waislamu na kuwaelekeza almufattiratu saum, kuyafahamu matendo ambayo ukilifanya tendo mojawapo saumu yako inakuwa imeharibika. Tukanufaika sana kama tulivyoona kwenye kipindi chetu. Kipindi chetu sasa hizi hapa hapa Kitama TV tutazungumzia almuhbitatu ajra saumi, tutaelezea vile vitu vinavyofuta malipo ya mfungaji itakapokuwa amefanya akiwa katika saumu, basi yale malipo yake yanafutwa. Ndugu yangu mfungaji, Allah akijalia salama, ukalala na nia vizuri, ukaamuka asubuhi kuianza Ramadhani, ukajichunga na yale matendo manane almuharramatu almuftiratu saum, yanayofuturisha saumu ya mtu, ikawa umejichunga nayo kwa uzuri, bado unatakiwa ujichunge na matendo manane pia ambayo ukifanya mojawapo thawabu zako zinafutwa, ile jioni hupati ujira. Kitu cha kwanza katika hayo, kwanza kabisa mtu kuwa na tabia ya umbea. Umbea ni haramu. Unapofanya miezi mingine unaandikwa dhambi. Unapofanya umbea uko ndani ya saumu, basi thawabu zako za ibada saumu zinafutwa, hutalipwa ile jioni. Kitu kingine ambacho wewe unatakiwa uchunge nacho, alghiba, kusengenya. Kusengenya ni katika amali mbaya. Unaposengenya miezi mingine ile unaandikwa dhambi. Unaposengenya ukiwa ndani ya saumu unaandikwa dhambi, na malipo ya saumu jioni inakuwa kitabu chako cheupe, hakina malipo. Kusengenya ni ile hali ya kumtaja ndugu yako kwenye tabia mbaya ambayo anayo, lakini ukaitaja wakati mwenyewe hayupo. Huko ndiko kusengenya. Kumtaja ndugu yako kwenye tabia yake mbaya na hasa anayo, lakini unaizungumza ile tabia mbele za watu au mbele ya mtu wakati mwenyewe hayupo. Huko ndiko kusengenya. Nitakapokuwa umelitaja jambo ambalo yeye hana nalo, unapata dhambi ya kumsingizia. Kwa hiyo kumsingizia mtu kitu, sababu zako zinafutwa za saumu, na kumzungumza kitu ambacho anacho ni kibaya, bado wewe saumu zako sababu zake zinafutwa. Kitu ambacho cha tatu miongoni mwa vitu hatari sana mfungaji asishughulike navyo akiwa amefunga, albahata, kitendo cha kusingizia. Watu wanazusha maneno ya uongo kuwasingizia watu, kuisingizia kampuni, kusingizia jamii. Jambo hili unapolifanya miezi mingi unaandikwa dhambi. Unapolifanya ndani ya Ramadhani, saumu yako jioni ile hutayaona malipo. Jambo jingine la nne ambalo ni katika vitu haramu mfungaji kushikamana navyo, waliyaminu lghamusi fi silati wa ghairihi, ni mtu kujihusisha na kuleta viapo vya uongo wakati wa biashara yake, iwe ananunua au anauza. Mtu anachukua kiapo kwenye biashara ahalalishe bidhaa yake au bei aweze kunufaika nayo, wakati anachokizungumza ni nini? Ni uongo, na akatumia kiapo. Mfano, mtu anauza bidhaa, katika bidhaa yake anauza thamani yake aliyouza imeongezeka faida 10,000 pale, anakuja mteja anamuomba, mimi nina 9,000, yaani ananunua bei yake anayonunua, lakini kati ya faida 9,000 bila yeye mwenyewe kujua anayenunua, na ndiyo desturi, anayenunua hajui faida anayoingiza. Mfanyabiashara akasema, wallahi, katika 10,000 ninayotaka mimi napata 5,000 tu. Kaingiza kiapo ili mradi yule bwana aweze kumhalalishia yeye bidhaa yake apate faida 10,000. Kiapo kama hiki, kwanza unapata dhambi, pili malipo yako saumu yanafutwa, Tatu, biashara yako inafutwa baraka na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wafanya biashara, kuweni makini sana katika biashara zenu. Biashara ni ibada, haitakiwi kuleta uongo, mtapata madhila mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine ambacho mfungaji hatakiwi kushikamana nacho, alkadhibu, kule kusema uongo wenyewe ni haramu sana kusema nini? Uongo. Watu ni waongo siku zote, na miongoni mwa vitu vinavyoongoza uongo duniani hizi simu hizi. Wala utamuona mtu yupo msikitini amepigiwa simu na rafiki yake au na mkewe au mtu ambaye ana ahadi naye ambayo inayombana yeye, basi anaweza kaja, bana, mimi niko maropokero, wakati yuko msikiti wa juu kule, ili mradi ajahalalishie kuonekana yuko mbali kabisa, aliopiga simu yuko hospitalini kule, anajisingia yuko maropokelo, ili mradi ahalalishe jambo lake. Ndugu yangu, mambo haya si wanaume, si wanawake, si watu wa jamii. Tuseme ukweli jamani, hizi simu zimekuja kwa njia ya kheri. Watu watakwenda motoni kupitia simu. Simu ni kitu wala si kibaya, ni kitu kizuri sana, kinarahisisha mambo mengi, lakini watu wanakitumia vibaya ili mradi wapate kuharibikiwa. Shetani amekamata mkono wa nguvu kupitia simu kuhangaisha jamii, na watu wanaharibikiwa kupitia nini? Simu. Kutokana nini? Kusema uongo. Kwa hiyo unapoleta uongo kwenye simu yako, unamzungumza mwenzako uongo au maneno ya kawaida ya uongo, saumu yako hapo hapo thawabu zake zinafutwa. Kitu kingine, wala hasadu, mtu kuwa na husuda. Husuda unapoifanya miezi mingine inakula mema yako yote, na husuda ni ile hali ya kutamani neema ambayo mwenzako Mungu amempa, moyo wako unaumia, unatamani ile neema imtoke. Kama amempata mke mzuri, we unakuwa na unaumia kwenye moyo wako na kuomba dua kimoyo, kwa nini no, ili ndoa isitetereke, na kutafuta kila njia za kutengeneza fitina pale ili jambo liharibike. Ndugu yangu, unafanya vibaya. Husuda, unatamani gari ya mtu ianguke, nyumba ya mwenzako iungue moto, shamba lake lisizae, biashara yake isimame, ili mradi kwa kuwa umeumia na kule yule mtu kumiliki kile kitu ambacho wewe huna nacho, basi unaumia. Fahamu mema yako yanafutwa, na ndani ya Ramadhani saumu yako ile inafutwa, ujira wake hutapata jioni wakati wa kufuturu. Jambo jingine ambalo ni hatari sana mtu kuwa nalo, alfitina, watu kuwa na fitna. Watu ni fitina jamani. Fitina ni ile hali ambayo ya kuingilia maelewano ya watu, mapatano ya watu, mafungamano ya watu, ukaingilia kati kuleta chokochoko, ili mradi yale mapatano yasiwe yamefungamana yakapita sawasawa. Unapata habari hapa Tandahimba, mtu ana kibanda chini kule, anampata mteja wa kumuuzia kwa milioni 1 au 800,000. Wewe unaposikia ile habari unapandia pikipiki, unamwendea yule mnunuzi na kwa bwana, wewe kile kibanda usinunue, kile kibanda bwana si kizuri, kibanda kile kinavuja, ukatoa hela nyingi kile kibanda. Yule bwana anadaiwa fedha na benki, amekusudia kuuza ili aondoke na hiyo fedha, iwe amepata chanzo nini, kusafiria kwenda kukaa maisha ya ugenini kule. Kwa hiyo ukinunua kibanda kile, watu wa benki watakuja kukikamata, itakuwa umekula hasara. Anatengeneza fitna ili mradi yule mnunuzi apotoke, au anakuja kwa muuzaji anamdhoofisha yule mnunuzi kwa namna yoyote. Bwana we, hili banda milioni 8 ni ndogo, kule juu kuna mteja anataka banda milioni 10 kama hili hili, basi fanya subira kwanza. Atanzungusha na yule bwana atajibiwa lile banda ameghairi. Baada ya siku 5, bwana yule bwana amesafiri ameenda mjini. Amesema kule mjini bwana biashara lokafuata hakupata, ameenda Mombasa, basi ameshavuruga. Ndugu yangu, tabia hii unayo, uiache. Ndani ya saumu yako hufutwa yale malipo wakati wa kuzama jua. Ndugu yangu, kitu kingine ambacho ni haramu aliyefunga, annadharu ila almuharramati, ni haramu aliyefunga kuangalia vitu vya haramu. Watu siku zote hutumia muda mrefu macho yao kuyaelekeza katika vitu vya haramu kuangalia. Leo hii hizi simu hizi zina hatari sana, huonekana vituko ndani ya simu, wanawake walioparaganyika akili, waliopata lana, ambao Ibilisi amewafanya ndio nyavu, huchukua vidonge vya Kichina wakakuza makalio yao yakawa manene kama plastiki au kama mtungi wa gesi, na huvua nguo zake akawa yupo uchi, anajipiga picha, anarusha katika mitandao, kwenye internet, kwenye Facebook, kwenye mapita, kwenye sijui.
Ukifungua huko utaona balaa kamili limesimama mbele yako, macho yako yanaona raha kutazama yale makalio. Ile ni balaa ndugu yangu. Wengine mpaka utupu wenyewe wanajifyatua, wengine mpaka kitendo cha ndoa wanakifanya hali wameteka katika simu na wakafyatua. Subhanallah, ndugu yangu mfungaji, jitahidi kujiepusha na haya. Miezi yote unayoifanya kuangalia vitu hivi, unaandikwa dhambi kubwa sana ndani ya Ramadhani. Basi thawabu zako za saumu zinafutwa na dhambi unaandikwa, na siku ya Kiyama utajuta. Watu siku zote huangalia muziki, muziki wamefanywa akina dada stage show kwa ajili ya kupendezesha ule muziki. Watu wanakongomana kurekodi miziki, zile sinema zake, kujaza katika simu, kujaza katika video, kujaza katika kadi na kufungulia katika simu, katika majumba yao. Wanachoridhika wao ni kuona mili ya wanawake wasichana wanavyotingisha wakiwa uchi, maumbo ambayo ni haramu kuyaona. Macho yako hayo siku ya Kiyama utatafuta kuyaweka, yanaona aibu mbele ya Mwenyezi Mungu, yamefungamana na ulimwengu kuangalia vitu vya haramu. Nizuilie ndugu yangu, kuanzia sasa hivi jizuilie ndani ya Ramadhani hii na miezi ijayo, iwe wewe umehama katika vitu vya hatari kama hivyo. Na kitu kingine cha mwisho, al-istima'u ila al-muharramati, watu waachane kusikiliza vitu vya haramu. Kwenye maredio humu kuna miziki inayoimbwa, huimbwa mafumbo ya matusi. Una nini? Anasema nina rambo. Una nini? Nina mua. Rambo unaijua wewe? Rambo unaijua? Tusi lile mua unaujua? Mua unaujua wewe ulivyosimama mua? Tusi lile unaona raha wanakuimba hawa waliovurugika mawazo hawa. Ndugu zangu, watu wengi wamechagua maisha ya dunia, wameikubali kuingia katika laana za Mwenyezi Mungu ili mradi maisha yao yaende vizuri. Kwenda kwao maisha yao vizuri wao isiwi sababu ya wewe unayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu utumbukie katika hayo, na siku ya Kiyama utakuja kujuta usema wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina hatta atana al-yaqini, ilikuwa sisi duniani ni wenye kutumbukia katika machafu ambayo waliyatengeneza makafiri. Ndugu yangu Muislamu, wewe ni Muislamu bwana, vitu vya kikafiri huhusiani navyo, vitu vya Ulaya havikuhusu, vitu vya Amerika havikuhusu, vitu vya magharibi huko havikuhusu. Wale wamepinda, wameona dunia ni bora kuliko akhera. Aya nakwambia walal akhiratu khairun laka min alula, akhera kwa kuwe Muislamu muumini ni bora sana kuliko hii dunia. Ndugu zangu, hizi neema mnazoziona hizi kuja kwake zimekuja kuangusha akida za watu, zimekuja kuangusha imani za watu. Hizi neema mnazoziona tunapozitumia vibaya, wallahi itakuwa ni sababu ya kuporomoka amali zetu, hali wenyewe hatujui, na tukadhani kama tunafanya mazuri wakati hatufanyi mazuri. Aliyeongea Ibilisi haya kumwambia Mtume Muhammad kwamba hivi, mimi Mtume Muhammad ninawapoteza viumbe na kuwaangamiza kupitia vitu vya haramu, na mimi wananiangamiza wao wanapotamka al-istighfari na kalima ya la ilaha illa Allah. Lakini nilipogundua kama watu wengi sana wanawajibika na kutamka kalima ya la ilaha illallah na istighfari kwa wingi, basi nikaona ubora mimi ni waangamizi wao, ni wadondoshi wao katika vitu vya kipuuzi, na wenyewe wanadhani kama wanafanya yalioongoka. Ndugu yangu, kukaa ukiangalia TV vitu vya haramu unajiona kama uko sawa sawa, lakini bado hauko sawa. Ibilisi ameshakuzidi wewe maarifa, anakuondolea itikadi na akida katika nafsi yako kupitia kutazama vitu vya haramu na kusikiliza vitu vya haramu. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi pili leo biidhnillah, ni kunasihi msikilizaji wangu hapa Kitama TV kwa haya machache tufanye yanatosha. Insha Allah